Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Dakika 30 utakuwa nami Omar Katanga, na tuanze na taarifa kuhusiana na mashindano ya Azam Sports Federation Cup ambako kocha mpya wa klabu ya Simba Sven Vandenbroeck ameanza vema kibarua chake cha kuinua timu hiyo kwa ushindi mnono mabao 6-0 dhidi ya Arusha FC kwenye mechi ya mzunguko wa tatu wa kombe hilo. Arusha FC iliyoshiriki ligi daraja la kwanza ilianza kuonesha upinzani kwa Simba, lakini kama ilivyo kawaida mtoto halali na pesa. Dakika ya 18 Clatous Chota Chama akaanza kuiandikia Simba goli la kwanza, na hapo ndipo zahma ilipoangukia vijana hao kutoka Arusha.
Kwa Chama ameuacha kwa Ibrahim Ajib, weka pasi moja ya kupenyeza kwa Gerson Fraga. Faida kwa Clatous Chama. Ibrahim Ajib ameuchop mbele kule, Kanda. Kuna watu wawili mbele yake Chama, Clatous Chama ameweka mpira Ajib ameutenga tena kwa Francis Kahata Nyambura Kagere kwa bila. Deogratias Kanda, kasi ni sifa yake, amekusha mwacha shilingi. Kanda weka mpira moja ndani huko kwa Francis Kahata. Left footer Francis Kahata Nyambura akiandika bao la sita na kwenda kuchechema.
Naam, ni mvua hiyo ya magoli ambayo imepatikana hii leo katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Lakini kabla tujasonga mbele zaidi, naam, tukiwa tumesalia bado katika mashindano hayo ya FA, mchezo kati ya Njombe Mji dhidi ya Sahare All Stars kutoka Tanga uliosimamishwa jana kwa sababu ya mvua umechezwa leo asubuhi katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe na timu ya Sahare kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Hii hapa taarifa ya Emmanuel Kalemba.
Mchezo huu ni mwendelezo dakika 12 zilizoanza na kuahirishwa kutokana na kunyesha kwa mvua kubwa, na hapa zinapigwa dakika 78 za kukamilisha mchezo, ambapo dakika 38 timu ya Sahare All Stars ikijipatia bao kupitia kwa mchezaji wake Kasim Tioke, goli lililodumu hadi mwisho wa mchezo.
Hali leo ilikuwa ni ngumu sana kwetu, hatujazoea baridi, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kupata matokeo, ila tunashukuru Mwenyezi Mungu tumecheza kwa discipline, tumepata matokeo.
Athari kubwa ilikuwa ni uwanja kwa timu zote mbili, yaani timu zote mbili zinaonekana ni timu za kucheza, lakini uwanja haukubali mpira kucheza. Kwa hiyo sasa ikabidi tu apply tu mpira ndege ndege tena tupige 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 twende, lakini kiukweli pichi ndio imeathiri mchezo wa leo.
Wachezaji na mwalimu wa Njombe Mji Kenneth Mkapa wamekubali kipigo kwa madai kuwa maandalizi yalikuwa hafifu.
Simlaumu mchezaji yoyote, hilo ni jukumu ambalo viongozi walipaswa walifanyie kazi mapema, kwa sababu tangu tunarudi kwa mapumziko ilikuwa inajulikana ratiba ya mechi hii ya FA. Kwa hiyo ilipaswa wao kama viongozi wawajibike sehemu yao, kwa maana ya kuleta wachezaji kwa wakati ili timu iweze kupata kufanya mazoezi, kujiandaa vizuri na huu mchezo.
Tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kufunga, lakini wenyewe wamepata nafasi moja, wamescore. Ya, ni mpira.
Baadhi ya mashabiki wa soka kutoka Njombe wamesema mpira unahitaji nguvu ya uongozi na uwezeshaji.
Issue ni hela tu, hamna issue nyingine, ni hela tu. Watafute wadhamini, wakishapata mdhamini basi kila kitu kitakwenda sawa. Wanaachana majukumu kwa sababu tu fedha hamna.
Kwa matokeo hayo, Njombe Mji imekuwa ni miongoni mwa timu zilizoaga michuano ya shirikisho la kombe la Azam kwa msimu huu. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Na sasa tuangalie timu ya Mtibwa Sugar ambayo imetinga raundi ya 4 ya kombe hilo la shirikisho la Azam Sports baada ya kuifunga Rhino Rangers ya Tabora magoli 2-0 katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Shabiby Gairo mkoani Morogoro, na ukishuhudia Rifat Hamisi Msuya akifunga magoli yote mawili.
Wanajirekebisha msimu huu, watakitokea alotokea, aliambamba nao ile akaingiza pasi maridadi ile pamoja na kujigonga gonga miguu kwa Rifat Khamis, akamfunga Rifat mwenzake Peter. Rifat Peter goalkeeper wa Rhino hakuona mahali, hakuona kisigino kile cha Rifat Khamisi. Wataona kama wanaenda Kigoma taratibu. Haya.
Kana mabeki walimkimbia.
Tutazame pia timu ya Majimaji ya Songea mkoani Ruvuma imekata tiketi ya kuendelea na mashindano hayo, na hii ni baada ya kuitandika Pamba ya Mwanza katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Majimaji. Goli la Majimaji katika mchezo huo limefungwa na mshambuliaji Sande Evans. Taarifa zaidi hii hapa na Mawazo Mwaijengo.
Wana Ruvuma, wadau wa mchezo ndani ya mkoa wa Ruvuma, kwa siku ya leo wameweza kushangilia kwa kile ambacho pengine walikuwa hawatarajii kwamba Majimaji inaweza ikaifunga Pamba ambayo inafundishwa na Frederick Minziro, kocha mzoefu huyu wa kuzipandisha timu za daraja la kwanza. Frederick Minziro anasema wamepoteza mechi hiyo kutokana na uchovu wa safari.
Piga hesabu zako kutoka saa 6 usiku ya Alhamis tumeingia jana Jumamosi usiku hapa Songea. Safari ni ndefu sana. Kwa hiyo nadhani ndio maana uchovu wa safari umechangia kwa kiasi kikubwa sana. Hata ni kwa mchezaji wa aina gani, uchovu wa safari umechangia kuto perform vizuri mchezo leo.
Kwanza ukiangalia mazingira ya uwanja yalikuwa sio mazuri, uwanja umejaa maji sana, ndio shindwa hata kucheza mpira. Kwa hiyo yani, na kitu kingine vile vile wenzetu wamepata nafasi moja tu ndio wameitumia hiyo hiyo. Ukiangalia muda mwingi mpira ulikuwa ni za katikati tu hapa.
Peter Mwina ni mwalimu wa Majimaji ambaye amerejea siku za hivi karibuni katika kikosi cha timu ya Majimaji. Yeye anadai walisoma dalili na ndio maana wamechomoza na ushindi.
Tension katika mchezo wa mpira hasa wakati wa hali ya hewa kama hii ya mvua inabidi iwepo kubwa, lakini tulijaribu kuhimizana, kuambia watoto watulie, wacheze mpira, na kweli walitulia, tukacheza mpira na tukapata matokeo.
Majimaji inatakiwa kuongeza kasi zaidi kwenye seti ya ushambuliaji. Kwa sababu gani? Majimaji leo wamepata nafasi wameshindwa kuzitumia. Washambuliaji, yani washambuliaji wanao lakini ni hafifu. Naomba yani Majimaji waongeze washambuliaji pale mbele.
Tuna uhakika wa kufika mbele zaidi kwa sababu ukilinganisha benchi la ufundi sasa hivi limejaa wakongwe ambao walishacheza soka katika mkoa wa Ruvuma na timu ya Majimaji wameshacheza, kwa hiyo tuna imani nao.
Sasa Majimaji wanakaa wakisubiri kupangiwa ratiba, ni timu gani nyingine ambao wanaweza kukutana naye, kama itakuwa hapa katika viwanja hivi vya Majimaji ama itakuwa ni ugenini, basi ni jambo la kusubiri kuona, lakini kikubwa ni kwamba wadau wanaondoka hapa wakiwa kifua mbele. Kutoka katika viwanja hivi vya Majimaji hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Asante sana Mawazo Mwaijengo. Na timu ya Talinega FC kutoka halmashauri ya mji mdogo wa Mwandiga umefanya jumla ya timu tatu kutoka Kigoma kutolewa katika hatua ya mtoano wa kombe la FA baada ya kubamizwa goli 1-0 dhidi ya Friends Rangers ya Dar es Salaam. Taarifa zaidi kutoka Kigoma na Jacob Luvilo.
Hivyo hivyo katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, mpambano huu ukiwa umemalizika na timu ya Talinege wenyeji wakikubali kipigo cha goli 1-0 toka kwa Friends Rangers ya Dar es Salaam na kuhitimisha jumla ya timu tatu za mkoa wa Kigoma ambazo zimeondolewa katika hatua hii, ukiachilia mbali vipigo vya hapo jana ambapo Mashujaa FC ya ligi daraja la kwanza ikiwa imeondolewa, lakini pia na Kasulu Red Star ambayo inashiriki ligi daraja la pili. Nini ambacho mashabiki na wadau wa soka mkoani Kigoma wanazungumzia kuhusu timu zao tatu kutolewa katika awamu hii?
Mpira wetu Kigoma, kimsingi msingi mkubwa ni maandalizi. Tumekuwa tukifeli kwenye maandalizi kuanzia uandaji wa timu, wachezaji na namna ya kutengeneza timu nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Kama mshabiki unaangalia hata ukienda mazoezini timu ina mpira mmoja, huwezi kucheza mpira. Kwa mwisho wa siku tutafungwa, tutalaumu viongozi, tutalaumu vitu gani, lakini timu zetu sio nzuri.
Tunaharibiwa sisi na TFF mkoani wa Kigoma kwa sababu hamna timu gani inakuja kuchezea ugenini alafu tunashindwa kufanya vizuri.
Naona watu wengi wanashuti TFF mkoa. TFF mkoa haihusiki. Nachoona ni mipango tu na timu kama vile zilikuwa hazijajipanga. Tumeona mechi zinachezwa, watu wanashindwa kuscore, ndio kulaumu TFF mkoa.
Kigoma ni mahali ambapo sisi tunajua kuna vipaji sana vya mpira, lakini tatizo kubwa sana ni swala la maandalizi.
Ni hayo ambayo yamejiri kutoka hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Kikubwa ni kujipanga katika mashindano yajayo msimu ujao. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Na sasa hebu tuangalie matokeo ya mechi nyingine ambazo zimepigwa hii leo.
Naam, baada ya kuwepo kwa hisia tofauti kuhusiana na usajili wa dirisha dogo na wachezaji jinsi ya kuwatumia, kamati ya haki na sheria ya wachezaji imetoa ufafanuzi kuhusiana na wachezaji wanaoendelea kusajiliwa tangu dirisha dogo kufunguliwa. Klabu ya Yanga ndiyo iliyofanya usajili wa wachezaji ikiwa ni sehemu ya kuboresha kikosi chao ambacho pia kitacheza na Simba Jumanne mwaka ujao. Philip Cyprian ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika mkutano wa shirikisho la soka nchini TFF, mkutano unaojumuisha wadau wote wa mamlaka za michezo nchini, mwenyekiti wa kamati ya haki ya sheria za wachezaji Elias Mwanjala analazimika kutoa ufafanuzi wa suala hilo.
Lakini kwa mfumo sasa hivi mchezaji yoyote ambaye hana pingamizi lolote kutoka kwao, ana release letter, anaruhusiwa kucheza. Ndio hasa nitatoa qualification. Kwa hiyo kama migogoro yoyote, kama kuna migogoro mikubwa ambayo haitaruhusiwa kucheza, ndio hiyo tutafanya, lakini kwa sasa hivi tunafanya tofauti kidogo na mwanzo, kwa sababu nimekusikia wanasema kwamba wachezaji wasajiliwa hivi hawatacheza mpaka tarehe 15. No, alisajiliwa, ana dokumenti zote, anacheza kama kawaida, anapewa leseni na secretariat. Mpaka sasa hivi tunapata kesi za kuvunja mikataba, lakini kesi kama kesi hakuna kesi iliyokuja kwetu. Tunasikia tu kwenye vyombo vya habari, lakini tukiangalia hamna kesi za msingi ambazo zipo kwetu. Ila kesi za kuvunja mikataba zipo, na at any time tunaangalia sababu ambayo anataka kuvunja mkataba kwa both parties. Kama ni genuine tunavunja mkataba kwa sababu ni haki yake na acheze mpira.
Siku zote mafahali wawili wanapokutana au watani wa jadi wanapokutana, vijembe utawala, mbwembwe za kutaniana na kutambiana kwa mwenzake huchukua nafasi kwa kiwango kikubwa. Pengine hii inaweza ikawa inanogeshwa zaidi na ndiko kumesababisha utani wa jadi uendelee. Akiwa amevalia suti yake maridhawa nyeusi yenye nembo ya klabu ya Simba upande wake wa kushoto, Simba wa Yuda anasema mchezo wao wa watani wa jadi ni wa kawaida mno, ila ndoto zao ni kucheza ligi ya mabingwa Afrika.
Tunahitaji Simba sasa iangalie kimataifa zaidi. Yaani huwezi kudharau ligi, lakini tutacheza ligi kwa utaratibu ambao utatuwezesha kupata ubingwa. Ubingwa ni lazima tuupate, lakini tunajipima zaidi na watu wazima, si wagonjwa wenzetu.
Ukichukulia mabadiliko ya usajili katika dirisha dogo, ni Yanga ilionyesha nia ya kubadilisha kikosi chake na tayari imekamata baadhi ya saini kama Ditram Nchimbi, Adeu na wengineo.
Kikubwa ni kwamba ni mechi ambayo kila mtu anatolea macho. Najua kwenye ligi tuna mechi 38, lakini mechi hizo mbili ndizo ambazo mara nyingi zinabeba uzito kati ya mechi zote. Kwa hiyo tuko tayari na tunaendelea maandalizi.
Pambano la watani wa jadi litafanyika Januari 4 mwakani. Philip Cyprian, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, na sasa tupate mapumziko mafupi, baadaye tukirejea tutaendelea tena na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Usiondoke. Naam, tumerejea tena katika makala haya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga na sasa moja kwa moja tuelekee kule Zanzibar ambapo rais wa shirikisho la soka visiwani humo ZFF Seif Kombo Pandu amesema matayarisho ya michuano ya Kombe la Mapinduzi yamekamilika, lakini kwa mwaka huu hakutakuwa na timu mwaliko kutoka nje ya nchi kama ilivyozoeleka. Pandu amesema katika mashindano ya mwaka huu utatumika mfumo wa mtoano na mechi zitapigwa Unguja na Pemba.
Mwaka huu tumeona kwamba lile kombe tulitanue lifanyike sehemu zote mbili ili wananchi, kwa vile ni sherehe ya nchi, wananchi wote manake wa pande zote mbili waweze kushuhudia lile kombe lao au yale mashindano na waweze kupata chochote kunako lile kombe. Matayarisho mpaka sasa yamekwenda vizuri, nikiwa mimi mwenyewe ni mmoja katika wajumbe wa kamati ya Kombe la Mapinduzi. Timu tayari zimeshapatikana ambazo zitakuwa katika magrupu mawili. Kutokana na mabadiliko ya mashindano au kalenda ya CAF imepelekea mwaka huu Kombe la Mapinduzi kukosa washiriki kutoka nje. Hivyo kombe letu la Mapinduzi litakuwa lina timu za bara pamoja na timu za Zanzibar ambazo zitachuana kuweza kuona kwamba wanasherehekea mashindano hayo. Kalenda ya CAF imebadilika na ya FIFA ndio imepelekea kwamba timu za nje kuweza kuona kwamba nao wana mashindano. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tuna timu takriban kama sita ambazo zote zimeomba, timu za Kenya, timu za Uganda, timu za Burundi, timu kama sita ambazo zilikuwa tayari zimeomba. Lakini alivyoingia na mabadiliko wakahisi kwamba nao wamekuwa squeezed, ndio maana ametoka. Lakini niseme tu kwamba Mapinduzi Cup ni sherehe ya nchi, ina hadhi ya nchi na kila mtu anaiadhimisha vile ambavyo naye sawa. Kwa upande wa
Naam, na sasa tuangalie taarifa. Licha ya Paul Pogba kurejea dimbani baada ya miezi mitatu kupita, lakini ameshindwa kuisaidia timu yake ya Manchester United kuepuka kipigo kutoka kwa vibonde wa ligi hiyo ya England Watford, ambao wameibuka na ushindi mabao 2-0. Pogba ambaye aliingia baada ya kufanyia mabadiliko mnamo dakika 68 alikuta timu yake tayari imeshabugizwa magoli hayo mawili, huko washambuliaji wa Manchester United wakiwa hawajapiga shuti hata moja langoni mwa Watford. Na msimu huu katika michezo 18 ambayo imecheza imepata ushindi mara mbili. Licha ya ushindi huo, lakini Watford bado inaburuza mkia katika msimamo na ikiwa na alama 12 sawa na Norwich City. Lawama za mchezo huo zinaangukia kwa mlinda mlango David De Gea ambaye alifanya uzembe na kusababisha goli la kwanza la Watford. Hata hivyo, kwa kocha Ole Gunnar Solskjaer amemkingia kifua mlinda mlango wake huyo akisema ni makosa ya kawaida. Na mpaka kufikia hapo tuseme hatuna la ziada katika makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga, kwa niaba ya wenzangu wote asante na uwe na usiku mwema.